Pata kitu kizuri sana. Nahitaji kunywa damu ya vijana wapendanao.
Samahani sana, naomba tusamehe, hatutarudia tena kuingia kwenye msitu wako. Haki ya Mungu.
Sitaki niingie kwenye utawala wangu. Nitawatafuta hao binadamu peke yangu na kunywa damu zao. Na mimi sitakubali utawale milele. Nataka hii vita iishe, bali nipate damu za binadamu.
Tunaomba tusamehe, hatutarudia tena kuingia kwenye msitu wako. Haki ya Mungu.
Ni mimi, lakini mpenzi wangu mwacha akiwa salama.
Hapana, naomba usimdhuru mpenzi wangu, nidhuru mimi.
Jamani, mimi nimeogopa kweli jamani.
Afu Selina, mbona unaniangalia sana hivyo, kuna nini?
Kwani PK, kuna shida gani mimi kuangalia au bado na wenge la Salma?
Alafu wewe sikia, naomba tuheshimiane, sawa? Naona sasa unaingia kwenye anga zangu. Na hiyo sura yako kama monster. Kuwa na mipaka yako.
Yaani badala tupambanie kitu tuleta huko msituni, lakini mnaongea ujinga ujinga, vitu ambavyo vieleweki. Eh? Hivi mna akili? Sasa nyinyi mnataka kuvuka mipaka nyinyi.
Tuondokeni bwana, mimi nimechoka.
Elias, mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Siwezi tena kuendelea na safari. Viungo vyangu vyote havina ushirikiano. Nimechoka.
Mpenzi wangu Matendego, yaani kale ka kiumbe kanajua kutesa, au mkuu alikuwa anajua yote haya, ndio maana katuagiza kuja kwenye huu msitu. Hmm?
Naomba tupige magoti. Tumuombe Mungu atunusuru na haya majanga.
Unasemaje? Yaani tunavyohangaika hivi Matendego, alafu unaniambia tupige magoti tusali? Ah, hilo haliwezekani.
Elias, Mungu ndo kila kitu. Tusali Bwana.
Ah, sawa. Tusali. Lakini sala fupi.
E Mungu Baba, tunaomba tunusuru na haya majanga.
Tunaomba utuonyeshe walau njia tu ya kutoka kwenye msitu.
Utuonyeshe njia ya kuweza kufanya tutoke kwenye huu msitu. Utusaidie tuweze kutoka salama.
Tunateseka sisi wanao Mungu.
Tusikutwe na jambo lolote baya. Mungu tusaidie.
Tunaomba utulinde.
Na hii hali ya hewa hata iko sawa kabisa. Sasa sikilizeni. Unaona bibi hapo? Tukamuulize.
Wewe bibi unamjua?
Sasa kumjua nini? Tuwe tuulizie tupate njia ya kuingilia kwenye msitu. Yaani mnakaa kujiedit tu kama vile watoto wadogo.
Baby, hebu nenda kuongea naye bana. Wanasema kwamba mtu mzima dawa.
Sikia nikwambie kitu Maridadi. Usipende sana kuamini wazee. Wazee mmoja wapo ni wachawi.
Nenda kuongea naye bana, usiwasikiliza hawa. Ah.
Dada, nyamaza usilie. Mimi naamini tutatoka salama kwenye hili poli.
Mimi hata mdogo wangu si awazi hayo. Na sijui mada atakuwa anaendeleaje huko na wengine. Yaani kila sehemu ni misukosuko tu.
Yaani wewe Akiza, unachekesha walionuna. Tupo kwenye misukosuko, wewe unawaza mapenzi. Hauwezi hata njia ya kutoka kwenda nyumbani. Haya nao ni majanga ya sinuni.
We, nani aende nyumbani? Yaani mimi sitoki humu mpaka nihakikishe nimepata kile tulichokijia. Kwanza mimi sasa hivi nawaza hela. Usinichanganye.
Rebeka mdogo wangu. Hivyo utacheni kupenda hela. Yaani unapopenda hela unaweza kuuza hata dunia. Tupo kwenye shida unaweza tu pesa. Na usipokipata.
Usipige kelele, mimi naogopa.
Si utafuta hela. Si uwezi kuondoka huko. Toke bwana.
Elias. Lakini Elias, mimi naogopa. Sasa kwa nini tumekuja kumaliza kwa hatima yetu?
Matendeko, kumbuka mimi na wewe tunapendana sana. Mimi na imani tutatoka kwenye huu msitu. Sawa?
Basi sawa. Lakini mimi naomba umpigie mkuu wetu wa chuo walau tupate msaada.
Sawa.
Amepatikana.
Simu iko emergency mpenzi.
Mungu wangu. Sasa tutafanya nini?
Mwanga wa tochi uone mbele, kelele za giza zasema twende, mioyo inatetemeka, baridi la tanda, viumbe vya siku vimetuteka. Mwanga wa tochi hauoni mbele, kelele Giza zasema twende, mioyo inatetemeka, baridi latanda, sauti za mbali zinatuteka chini. Je, kuna njia ya kurudi tena, au tumekuwa sehemu ya hadithi